Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Siku yenu ya leo ni siku tukufu, siku ambayo yenye rehma na baraka. Baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukawa ni wenye kufika katika kiwanja hiki kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Eid al-Fitri. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukamilisha saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameweka lengo kuu katika saumu hiyo ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka itakuwa tumeupata ucha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anatakiwa awe ni mwenye kutafakari ni kitu gani ametanguliza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama ikiwa ametanguliza kheri, basi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubaliwe kheri na mema yake yote aliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika yule ambaye atakuwa amemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akaona sasa muda wa ibada umekwisha, aendelee kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo atakuwa amefanya shirki. Amefanya shirki kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwake yeye ilikuwa ndiyo Mwenyezi Mungu na alikuwa anauabudia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hafidhu ala ma kasabtum fi Ramadhani, tunatakiwa tuyachunge mema ambayo tumeyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wala tufsidu birrujui ila al-maasi, na wala tusiwe ni wenye kuyaharibu mema hayo kwa kutenda maasi, hususan katika siku hii ya leo ya Eid. Yule ambaye atakuwa ameweka nia ya kutekeleza maasi katika siku hii, basi anatakiwa ajiepushe na maasi hayo. Laisa al-eidu liman rakiba al-mataya, innama al-eidu liman taraka al-khataya. Laisa al-eidu liman shariba aw akal, innama al-eidu liman akhlasa lillahi al-amal. Hii sio Eid ya kuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni Eid ya kuweza kutekeleza mema, kuweza kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba zake, je, mnayajua mambo mema ambayo yatamfanya mwanadamu awe ni mwenye kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Masahaba wakawa ni wenye kusikiliza vyema kabisa ni mambo gani ambayo mtu akiyatekeleza basi anaweza akaingia katika rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam naye akasema, taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Mwenyezi Mungu ambako tunatarajia kwamba tumeupata ucha Mungu huo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo litatupelekea sisi tuwe ni wenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa husnul khuluqi, na tabia njema, tabia ambayo bila shaka tumeipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule ambaye alikuwa ni bakhili alikuwa mtoaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule ambaye alikuwa mbali na ibada basi alikuwa karibu katika ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu walikuwa na tabia nzuri, tabia njema, tabia ambayo kila mmoja ilikuwa anakiri kwamba nafsi yake imerekebishwa na somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tuendelee na tabia hiyo njema, kadhalika tuendelee pia vile vile kurithisha tabia hiyo kwa vizazi vyetu, kwa vijana wetu, tabia ambayo itakuwa ni yenye kuweka maadili mema katika jamii zetu. Kwa hakika sasa hivi maadili yamepotea kwa vijana wetu.
Maadili mema ni kitu muhimu sana. Leo hii unazungumziwa ushoga duniani sasa hivi unapigiwa kelele ushoga, watu waendelee kwamba ni sehemu ya haki za binadamu, lakini tuseme kwa nguvu zote kama viongozi wa dini kwamba ushoga katika Tanzania yetu hii hauna nafasi,
na yule ambaye atakuwa ni mwenye
kupigania ushoga basi tuweze kumlani kwa nguvu zote.
La kwanza ni kuwashukuru na kuwapongeza kwa kumaliza mfungo salama. Mwenyezi Mungu ametujalia baraka, hatujakutana na madhila yoyote, ni jambo la heri. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa kumaliza mfungo wetu salama, na leo tunasherekea sikukuu ya Eid. Nataka kutoa salamu za baraza hili la Eid la mkoa wa Mbeya. Tuendelee kukemea na kuweka msisitizo wa kukataa kwa nguvu manyanyaso ya kijinsia kwa kutumia mimbari zetu au madhabahu zetu. Tuseme na waumini wetu, tuseme na Waislamu wenzetu wote kwamba unyanyasaji wa kijinsia sio kwa Tanzania ya leo. Tukemee kwa nguvu zetu zote ili wanawake na watoto na maadili ya vijana wetu, ili tuishi kwa minajili ya katiba yetu ya nchi hii ya Tanzania, lakini kwa minajili ya taratibu zetu na culture zetu sisi wa Tanzania. Mmomonyoko wa maadili kama walivyosisitiza Shehe Mkuu ni changamoto inayotukabili kwa sasa. Lazima kwa pamoja tushirikiane, tukemee vitendo hivi na tuvisimamie katika ngazi ya mkoa, lakini pia tuviseme kila siku ili vizazi vya leo na vijavyo waweze kupata elimu hii, ili mwisho wa siku tuwe na jamii iliyo na maadili ya Kitanzania na iliyo na maadili kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Na tatu, pamoja na kuishi kama ambavyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kila siku, lakini Mwenyezi Mungu anatutaka tumche, tumtumikie, lakini pia tuishi.
Basi kaumu ya Lutu alayhi salam ilikuwa imezagaa na imeshamiri katika mambo ya ushoga. Kwa hivyo ujumbe ule baada ya kutoka kwa Nabii Ibrahim ulikwenda kule kwa Nabii Lutu, na walipofika pale sasa, katika kuonyesha namna ambavyo kaumu ya Nabii Lutu, watu wa Nabii Lutu walikuwa wamefikia daraja la hatari kabisa katika mambo ya ushoga, watu wale wakawa wanafanya harakati za kuwataka wale malaika wawe na mahusiano nao. Malaika walikuja katika maumbile ya kibinadamu, wanamume, basi wakawa wanawatamani. Angalia walivyokuwa wamefikia daraja baya, na angalia binadamu anavyoweza kuwa mpuuzi na anakuwa mjinga wa kupindukia. Nabii Lut anawaambia, jamani, mimi nina mabinti zangu, kama nia yenu ni kuwa na ndoa, wachukueni mabinti zangu. Wale wanang'ang'ania katika kitu cha namna hii, huku hawajui maskini ya Mungu lipi linalokuja baadaye. Katika hali hiyo basi, wale malaika walimweleza Nabii Lut lile walilotumwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Lut kadri alivyoeleza watu wake hawakusikia, lakini malaika mwisho wa siku walifanya kazi yao. Kazi ilifanywa, ardhi ya pale iligeuzwa kichwa chini, miguu juu. Na sijui nikikwambia hali hiyo unafikiria nini kinachotokea baadaye? Ni kwamba kila kitu kiliteketea na kusagika, watu wote waliangamia. Kwa hivyo hili linalotokea leo si kwamba halitokea siku za nyuma, lilitokea siku za nyuma, lakini ni jambo ambalo linamkasirisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya ya ushoga yalitokea, na kwa kuwa linamkasirisha Mwenyezi Mungu, alitoa adhabu kubwa ya ajabu, aliteketeza kaumu nzima. Kaumu nzima Nabii Lut iliteketezwa. Sasa sisi sasa hivi ujinga unarudi tena kwa mwanadamu kwa kufanya mambo ya kipuuzi, ya kishenzi, yasiyokuwa mazuri, huku akiwa anajisahaulisha au anajipumbazisha katika namna ya ajabu kwamba hajui Mwenyezi Mungu anayaona yote na Mwenyezi Mungu yanayofanyika hayapendi. Kwa hivyo hali kama hii tuipigie kelele sana, kwa sababu hatari yake inaweza kuja kuiangamiza dunia, inaweza kuja kuleta madhara hata kwa wale wasiohusika. Ndugu zanguni, hali ni ya kutisha, hali inapelekea mbele tuone kama hali ya baadaye kutokuwa na Dola au kizazi cha ajabu ambacho hakiwezi kufanya lolote. Tupigane katika kuondoa mambo haya ya ushoga, tupigane katika kuondoa mmomonyoko wa maadili. Leo hii matendo ya ubakaji, udhalilishaji yamekuwa mengi mno. Wakati mwingine mtu anapewa fikra za ajabu au anafikiria tu yeye cha ajabu, basi ambake mtoto mdogo na vinginevyo. Tuondoshe mambo hayo, sio mazuri. Leo hii kukosa matumaini kumekuwa kubwa, watu wanajinyonga, idadi ya watu wanajinyonga imekuwa ni kubwa.
Tumeweza kwa salama na amani, na hatimaye leo tumekusanyika kwa ajili ya kufurahi na kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri ambao Waislamu wote tupo katika uwanja huu. Nikupongezeni sana na nikutakieni mkono wa Eid al-Fitri, Idi njema na Idi yenye baraka kwenu na kwangu. La pili, ndugu zangu, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika nchi yetu katika maeneo mbalimbali na hasa katika mkoa wetu wa Mbeya na katika jiji letu la Mbeya. Mtakumbuka hivi karibuni tayari tumesaini mikataba miwili mikubwa ya mabilioni ya hela, mkataba wa maji kutoka mto Kiwira kuja Mbeya, lakini na mkataba wa barabara za njia nne ambayo hivi karibuni unakwenda kuanza na mkandarasi yuko site. Hiyo yote ni kazi ya mama. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua, tumwombee Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hikma na busara, Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, kumpa afya yeye pamoja na wale wote wanamsaidia kupitia baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mamea, wenyeviti wa halmashauri na wote kwa ujumla, ili kuweza kwenda na wimbo mmoja kuivusha nchi yetu kwa salama na amani. Lakini la pili, nimtakie mkono wa Idi Mheshimiwa mbunge wetu wa jiji la Mbeya Daktari Tulia Ackson, lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu yangu Comrade Juma Zuberi Homera kwa usimamizi wake na kazi ambayo amezifanya katika jiji, lakini nimpongeze pia Comrade Beno Malisa ambaye ni mkuu wetu wa wilaya kwa ushauri na miongozo ambayo wanakuwa wanaitoa ili kuhakikisha kwamba jiji letu linapata maendeleo ya haraka na wananchi wa Mbeya tukiwemo sisi tunapata maendeleo ya haraka na tunajikwamua kiuchumi kuhakikisha kwamba uchumi wa mwanambeya kila mmoja unaendelea kupanda na kuongezeka.